Bin Adam ana swali lizuri la haraka linaambatana na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kina mama. Karibu.
Swaumu jinsi venye anaweza akafanya nini, akafunga, anaweza akalipa. Yeye anakwambia anajisikia yuko kwa hivi sasa yuko mjamzito na hali yake anajisikia vibaya, yaani hali yenye anatakiwa saa zote anasikia njaa, anataka ale, na kama hakula inakuwa ni mtihani, anaweza akashita vibaya. Sasa alikuwa anajiuliza gisi anaweza akatoa sadaka, sadaka ataitoa vipi? Sadaka ataitoa vipi? Ndio hivyo, sadaka ataitoa vipi na anaweza akaigawa aje? Njo alikuwa nataka ajue hivi Ramadhani inaingia inshallah.
Naam, swali hili ni muhimu, nimewahi kuliulizwa mwaka ulioisha nikalijibu. Audio haikuhifadhika. Nikikufahamu kwenye sauti yako kuna vipengele viwili kwenye swali. Kipengele cha kwanza, mwanamama ni mjamzito mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini akiswaumu anajisikia uchovu, unyonge na uzito. Anafanya vipi? Anafanya nini? Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, kama itabidi kulishiza inakuwa aje? Analishiza vipi? Na mimi naweza kaongeza kipengele cha tatu muhimu ambacho hakiko kwenye swali lakini kinaweza kikagonga kwenye akili ya mtu. Je, ni lini mwanamama akiwa kwenye mimba anaruhusiwa kula? Kwa sababu kila mtu mwenye akili na kila mwanamke ambaye alibeba mimba anajua kama pako tofauti kadiri ya miezi. Kuna miezi mwanamke unakuwa uko nyanga nyanga, uji, utepeta, yaani mimba imekupeleka mchaka mchaka, hasa ile miezi ya mwisho. Lakini ile miezi ya mwanzo mwanzo inakuwa ni karanga, maji ya kunywa, mimba ikusumbui. Pia hata kunyonyesha, ili miezi ya mwanzo mwanzo au mwaka wa mwanzo ule unanyonyesha, mtoto anakuwa anahitaji maziwa kwa kasi, kwani hali. Lakini ule mwaka wa mwisho mtoto anakuwa hahitaji sana maziwa kwa sababu anakula. Sasa inakuwa vipi? Vipengele vitatu. Tuanzie kipengele cha mwisho kwa sababu ndio chepesi. Na sitakijibu mimi, tuachie ulama na vitabu vitamke. Fungua Sharh al-Mumti' kwa wenye kufungua vitabu, mujaladi wa 6 karatasi ya 347, kwa sababu watu wenye kujibu bila ya kufunua vitabu wamekuwa ni wengi na uongo kawa mwingi. Ili tutofautiana nao tujibu kwa kufungua vitabu. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, yajuzu lilhamil walmurdi an tuftira, inajuzu kwa mwenye mimba na mwenye kunyonyesha kula mchana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa illa takuna maridhatayn, hata kama si wagonjwa, kwa sababu wenye kuwa na mimba na wenye kunyonyesha wako tofauti. Kuna wakati mtu anakuwa na mimba mpaka anaumwa kwa ile mimba yake, anakula udongo, kula tofari, kula mkaa, mpaka sura inabadilika. Na ndio maana utakutana talaka zimekithiri kwenye mimba. Mtu anamkutana mke wake amebadilika sura, huyu mke wangu anakuwaga hivi, mpaka anampiga talaka, kwani kwa sababu mimba imemteketeza. Kwa kifupi tunajibu tunasema mwanamke uwe na mimba ikufanye mgonjwa au isikufanye mgonjwa, unaruhusiwa kula. Ibn Uthaymeen anaendelea anasema rahimahullah, wa hadha yashmalu awwal alhaml wa akhir alhaml wa awwal alirda wa akhir alirda. Na kula kwa mwanamke mchana wa Ramadhan, ikitaka iwe ni mwanzo wa mimba, iwe ni mwisho wa mimba. Mwisho wa mimba inajulikana miezi 9, miezi 8, miezi 7, mwanamke anakuwa yuko vibaya, ametepeta, mimba imetepetesha, uji, lembe, ndembe ndembe. Tunamwambia kwamba unaruhusiwa kula hata ikiwa ni miezi ya mwanzo mwanzo, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Kuna baadhi ya wanawake mimba inakuwa kama karanga, maji ya kunywa nyepesi. Tunamwambia hata ikiwa nyepesi inaruhusiwa kula, ukijisikia utakula. Wa awwal al-irda wa akhir al-irda, hata ikiwa ni mwanzo mwanzo unaponyonyesha mtoto anahitaji maziwa, unaruhusiwa kula. Hata ikiwa ni mwisho mwisho mtoto anahitaji maziwa sana, anakuwa iko nakula chakula, ukijisikia kula mchana unaruhusiwa, dini imekuruhusu.
Wadhalika lianna alhamila yashuqu alaiha sawm min ajli alhaml. Kwa nini? Kwa sababu mwenye mimba saumu inakuwa inamsumbua, la siyama fil ashhur alakhira, hasa hasa miezi ya mwisho. Walianna siyamaha rubbama yuathir ala numui alhaml idha lam yakun fi jismiha ghidha. Na kwa sababu saumu yake kuna wakati inaweza ikamwathiri, inaweza kaathiri kuota kwa mimba, kuwa kwa mimba, kama ikiwa kwa mwili wake hakuna chakula. Mtu anaweza kusema mimi najisikia kwamba niko safi naweza kusaumu, lakini hujui huenda mimba yako inaweza ikaathirika katika kuwa vizuri, ukazaa katoto premature, yani manake kabichi, kwa sababu ya wewe kusaumu ndani ya mimba. Na Allah tabaraka taala alipozungumzia masala ya kuhusu mwanamimba alipozungumzia kuhusu mtu mwenye hawezi swaumu kwenye Suratul Baqara aya 184, hakulenga ni magonjwa gani ambayo yanakuruhusu kula mchana, ni safari gani au ni ugumu gani. Aliweka tu akasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, atakayekuwa mgonjwa au kwenye safari afunge siku zingine. Kisha akamalizia akasema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao wanaweza kuisaumu saumu lakini kwa matatizo, kwa ugumu, basi watoe fidia ya maskini. Hakusema ugumu mpaka uwe mkali sana, amesema tu mtu atakayekuwa na ugumu anaweza akasaumu, kusudia anaweza akaacha kusaumu. Kipengele cha kwanza tumekimaliza bikuli basata, kwa wepesi kabisa. Kipengele cha pili, je, mwanamke anapokuwa na mimba mwezi mtukufu wa Ramadhan akasumbuka au yuko ananyonyesha, je, anafanya vipi? Atakula mchana kisha alipe, au atakula mchana asilipi, au atakula mchana alishize tu? Haya masuala yana pumzi ndefu kwenye vitabu vya ilmu, hadi Imam Ibn Kathir rahimahullah kwenye tafsiri yake alipokuwa na tafsiri aya ya Suratul Baqara aya 184 akanukulu kauli yake akasema, alhamilu walmurdi idha khafata ala anfusihima au waladayhima fafihima khilafun kathirun baina alulama, mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wakiogopea nafsi zao katika swaumu au watoto wao, ulama wametofautiana ikhtilafu kubwa sana. Kisha akamalizia chini akasema, waqad basatna hadhihi almas'ala mustaqsa fi kitabi siyam alladhi afradnahu walillahi alhamdu wal minna. Anasema mas'ala nishazungumzia kwenye kitabu changu cha saumu khasa, nikayapanua kwa urefu. Allah tunamuhimidi na yeye ndio mwenye upeo. Lakini najua katika wasikilizaji pako ambao hawataki kuchoka, nifupize audio yangu niseme, mwanamke mwenye mimba nisikuchokeshe. Ukiwa na mimba yako au unanyonyesha mwezi mtukufu wa Ramadhan, haungoji kulipa utakapokula mchana, bali wewe ni kulishiza maskini na tosha. Amenipigia simu mwanamke siku zilizoisha, kanambia mimi mwaka jana nimekuwa na mimba, sikuweza kusaumu, huyu mwaka niko nanyonyesha, nafanya vipi? Nitalipa miezi miwili. Mwingine akanipigia akaniambia mwaka jana nimekuwa nanyonyesha na huyu mwamba nimenasa mimba, na inaonekana mpaka mwaka kesho, kwa sababu nitakuwa nanyonyesha ni miaka miwili ya Kiislamu, nitakuwa bado nanyonyesha, yani maana yake nitalipa miezi mitatu. Unasikia ni mashaka, ni ugumu kwa mwanamke. Ukimwambia mwanamke alipe miezi mitatu, vipi mume wake fungu lake liko wapi? Tutamwacha mwanamke milembe, mifupa, amekonda. Kwa hiyo inabidi tumrahisishie, kwa sababu dini ni nyepesi. Allah tabaraka taala kwenye Qur'ani amrahisishia akasema, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, yule ambaye anaweza kusaumu lakini pako ugumu wa kusaumu, basi anaweza katoa fidia akajitolea kumlisha maskini. Allah tabaraka taala hakusema kwamba na alipe baada yake, hajasema hivyo. Na kwenye kisomo kingine cha Ibn Abbas anasema wa 'ala alladhina yutawaqunahu, wale ambao hawawezi kabisa wanaweza wakalishiza maskini. Hivi visomo vyote vimewagawanya watu. Kile kisomo cha kwanza cha kusema wale ambao wana uwezo wa kuswaumu lakini kwa ugumu walishize maskini, kinawahusu na kinawalenga mwanamke mwenye mimba na mwanamke mwenye kunyonyesha. Anaweza kaswaumu lakini kuna ugumu, hasa kwenye miezi yake ya mwanzo na hasa hasa mwenye kunyonyesha kwenye mwaka wa mwisho.
Ama kisomo cha kusema kwamba wale ambao hawawezi kabisa kinawalenga wazee vikongwe ambao hawawezi kabisa, na wanawake wenye mimba ambao wako katika kipindi kizito sana, au mwanamke mwenye kunyonyesha kipindi ambacho mtoto anahitaji maziwa sana. Kuna watu wanajipendeaga sana kusema nipe dalili ya Qur'ani na hadithi, aya na hadithi. Mtu akasema sawa, hiyo ni dalili ya Qur'an, lakini mimi nataka na kahadithi basi. Hauna kahadithi Waislamu, hauna kahadithi, uniongeze na kuongeza kahadithi basi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wada'a siyama 'anil hubla wal murdi. Allah tabaraka taala amemsamehe swaumu mwenye mimba na mwenye kunyonyesha. Allah ashakusamehe. Kama utataka kujikazia wewe utajijua, lakini Allah ashakusamehe. Hadithi hiyo alipokea Imam Tirmidhi akasema ni hasan, ni nzuri, na Imam Al-Albani kwenye kitabu Mishkat akasema sanaduhu jayyid, upokezi wake ni mzuri. Wabishi washakuwa wengi kwa wale wanza kuja mbishi akasema lakini hapa aya na hadithi tukichunguza haijasema eti kwamba amesamehewa kulipa, haijasema, imesema tu aache kuswaumu. Anza kaja mbisha akasema hivyo, basi tumletee basi dalili basi za maswahaba, kwali za maswahaba, maneno ya maswahaba yako wazi sana. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema idha khafatil hamilu ala nafsiha, mwenye mimba akiogopea nafsi yake, wal murdi'u ala waladiha fi Ramadhana, na mwenye kunyonyesha akiogopea mtoto wake mwezi mtukufu Ramadhani, yuftirani, wale mchana, wayutimani makana kulli yaumin miskina, na walishize sehemu ya kila siku alipokula mchana maskini, wala yaqdiyani sawma, na wasilipi. Hivyo wazi kabisa, na wasilipi. Anasema Imamu Al-Albani kwenye kitabu chake Irwa al-Ghalil, isnaduhu sahih ala sharti Muslim. Hadithi hii au maneno haya ya Ibn Abbas upokezi wake uko sawa kabisa kwa sharti ya wapokezi wa Muslim. Tukuongeze mvua ya dalili. Ibn Abbas tena kuna maneno yamsikika anasema annahu raa umma waladillah hamilan au murdian faqal, alimuona mama watoto wake alikuwa na mimba au ananyonyesha, akamwambia anti bimanzilati alladhi la yutiq, wewe unashikiliwa kama huwezi, alaiki an tut'imi makana kulli yawmin miskina, ni juu lako kulishiza sehemu ya kila siku likula maskini, wala qadaa alaiki, wala qadaa alaiki, hutolipa. Hivyo ndio kisi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah mridhie na baba yake, anasema. Na kwenye matamshi mengine akasikika Ibn Abbas anasema anti min alladhina la yutiquna siyama, anamwambia mwanamke ambaye yuko na mimba au ananyonyesha, wewe huwezi saumu, alaiki aljaza wa laysa alaiki alqada, ni juu lako kulishiza, kutoa malipo, pesa, chakula, si juu lako kulipa. Qala ad-Daraqutni isnaduhu sahih, akasahisha al-Imam ad-Daraqutni maneno haya ya Ibn Abbas. Na sio Ibn Abbas tu, hata Ibn Umar inasema kwamba anna mraatahu sa'alatuhu wa hiya hubla, mke wake alimuuliza alikuwa na mimba, faqala aftiri wa at'imi an kulli yawmin miskinan wala taqdi, akaambia kula mchana lishiza kila siku maskini wala usilipi. Na akasikika tena anasema kanat bintu libni Umar tahta rajuli min Quraish. Ibn Umar alikuwa na binti yake ameolewa na mmoja katika Quraish, wa kanat hamila, binti yake huyo alikuwa na mimba, fa asabaha atsh fi Ramadhan, akashikiliwa na kukoromewa na kiwi mwezi mtukufu Ramadhan. Maana yake amejitahidi kufunga, alikuwa ajui maskini mwanamke wa watu huyu, lakini kiwi kikamkoromea. Fa amaraha Ibn Umar an tuftira wa tut'ima an kulli yawmin miskina. Ibn Umar akamwambia kula zako mchana na utalishiza kila siku mmoja maskini. Kipengele cha pili kimeisha kwa ugumu kidogo. Kwa hiyo tushapata faida kwamba huto swaumu wewe mwanamke mwenye mimba mwenye kunyonyesha, utalishiza tu inatosha, wala hutolipa. Kipengele cha mwisho cha tatu, ntalisha vipi? Ntalisha vipi? Kiwango gani talisha? Na hichi kipengele tunaweza kugawanya migawanyo miwili. Mgawanyo wa kwanza ni kiwango gani talisha, na je, naweza nikamchagua maskini mmoja nikamlisha kila siku mpaka siku 30, au nikamchukua maskini mmoja nikampa vya siku 30, au nikachukua maskini 30 nikawapa? Inakuwa vipi? Jibu ni naam. Kama utamlisha maskini mmoja siku 30 inaruhusiwa. Kama utawalisha maskini 30 siku moja inaruhusiwa. Na tuko na upokezi wa waliotangulia bora walifanya waliotangulia wema walifanya bora kuliko sisi. Inasemekana kwamba Anas, sahaba wa Mtume mwema, dhaufa ani sawm aman, Aliwahi kudhoofika kusaumu mwaka. Fasanaa jafnata tharid, akatengeneza kitoweo cha mkate wa nyama. Wadaa 30 miskinan faashba'ahum, akaita maskini 30 akawashibisha wote. Haya, mgawanyo huyo wa kwanza tumemaliza. Mgawanyo wa pili ni kiwango gani? Ama kuhusu kiwango pako maneno marefu, pako tofauti tofauti. Zipo hadithi zinasema unaweza ukawalisha nusu saa, nisfu saa, yani nusu saa, yani kama vitanga viwili, na kuna ingine nasema kitanga kimoja. Naam. Kwa hiyo hili linatokamana na watu wa kijiji walipangilia vipi, kiwango gani utalisha kilo kiasi gani, kwa sababu kwa leo ni tunatumikisha vilo, na maadamu mwenye ameuliza swali hili ni mtu wa Burundi, utawauliza ulama wa Burundi wenyewe walipangilia ni kiwango gani. Na mimi alhamdulillah nimemuuliza shekhe wetu Sheikh Jamali, akatuambia ni kiwango gani wamejibu huko na wamepangilia huko. Na ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa madai na kuwasemea mashekhe hasa uongo. Ukisikia tu mtu anakuambia shekhe fulani amesema kadhaa, mwambie nipe audio yake, kama kikosa mkatalie. Nipe simu zake nimuulize. Watu ni waongo, wanasemea mashekhe uongo. Tumsikilize Sheikh Jamali kwa sauti yake, maana ushahidi ulimwengu wa leo unahitajika.
Kwamba baada ya kuwauliza na ndugu zangu hapa tumekutanisha kuwa ile wa alalladhina yutiqunahu fidia ni kilo 1.5. Kilo 1.5 hiyo inakuwa inalingana na kiwango kile kilichokadiria kwa watu wa fidia hivyo. Na kilo 1 hapa ya mchele wa Mtanzania ambao ndio mchele mzuri iko kwenye franka 3,000. Maanake kilo 1.5 franka 4,500 za Kirundi. Franka 4,500. Ile faman tatawa khairan fahuwa khairul lah, akitoa tu kwa ujumla franka 5,000 tano kwa siku, 5,000 ya Kirundi, anakuwa amefanya vizuri zaidi na anakuwa amekamilisha kiwango kwa ukamilifu zaidi. Shukran Sheikh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikhana. Wa ala alladhina yutiqunahu fidya, mpaka Allah akasema faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah. Ukiweza kuwalisha mpaka ulishe maskini mmoja, ukilisha maskini ukamuongeza wawili watatu, ukamshibisha maskini, inapendeza. Kwa hiyo kwa Burundi 4,500 kwa huyu mwaka 2020, na ukitoa 5,000 ni vizuri. Faman tatawwa, Allah anasema atakayejitolea zaidi ni kheri, anapata thawabu nyingi. Na ipo riwaya kwamba ukimchukua mmoja ukamchukua na wa pili kwa walisha unapata thawabu tu nyingi. Mimi ushauri wangu kwa kumalizia, usingoje kumpa kibaba kimoja au kilo na nusu maskini. We muite maskini kwako, anywe juice, mpe maziwa, mpe wali, mpe vyakula, ale ashibe, ndio inakuwa ni thawabu nyingi. Au ukitaka umpe 10,000, 15,000, 20,000 kwa siku moja, mpe maskini, Allah atakupa thawabu nyingi. Si ndo Anas huyu Ibn Kathir anaandika kwa kutoka kwa Bukhari. Bukhari ndo ameandika, Ibn Kathir amenukulu. Faqad at'ama Anas ba'da an kabira 'aman au 'amain kulla yawmin miskinan khubzan wa lahman wa aftara. Anas alikuwa anaita kwake Sheikh, anawapa mkate wa nyama, mkate wa nyama. Mkate wa nyama kwa leo tunahitaji hamburger, pizza. Ingia kwenye restaurant uulize hiyo mikate bei yake. Ni hatari. Kwa Burundi mkate mmoja 15,000, 20,000. Ndio Anas alikuwa anawapa. Wallahu alam. Bin Adam ana swali lizuri.